اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shaaban, kokote pale mlipo, kama kawaida yetu, na waombeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma yake na mapenzi yake na huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wenye maradhi, Rabbu Jalla Jalalu tunamuomba awaponyeshe maradhi yenu. Kwa wale ambao wenye maradhi, Mwenyezi Mungu tunamuomba awaponyeshe maradhi yenu. Na kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahini kwa mitihani tu mbalimbali, basi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakwamue katika hiyo mitihani. Waliokuwa vitandani, Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa rahma yake awanyanyue warudi waungamane na familia zao. Waliotoka kwenda kutafuta riziki, aidha kutoka nyumbani kuelekea masokoni au kutoka nyumbani kuelekea sehemu moja au nyingine, Mungu awatilie baraka katika riziki hiyo. Na wale ambao wametoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki, basi nasema Rabbu Jalla Jalalu awatilie baraka katika riziki zao. Na kama wamekutana na maswaibu huko katika kwenda kutafuta riziki, mabosi zao wanawafanyia uadui, wanawafanyia udhalimu, ukatili, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asimame na nyinyi. Na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajaalia kupata wafanyakazi aidha wa ndani au kokote, lakini wafanyakazi wale kumbe ni mfanyakazi mwanga na ni mchawi, yani anataka amfanye bosi ndo awe mfanyakazi afu na yeye akawe bosi pia. Na tunawaombea mabosi hao Mwenyezi Mungu pia awasimamie, kwa sababu unaweza ukapokea mfanyakazi kumbe ni mwanga shekhe. Lishatokea kuna kisa nishai kukieleza, binti mmoja wale mabosi kila wakiamka, hata kama wakiamka saa 10 ya usiku, basi kila kitu kashapika tayari na chakula chake kilikuwa ni kitamu hatari. Hakuna siku aliyopika akawahi kukosea. Kila siku akipika anapika chakula kizuri kweli kweli. Allahu Akbar. Kumbe yule binti alikuwa ni mwanga. Sasa tena nyinyi pia tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu asiwajalie watu wa sampuli hiyo. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, ama liyaumu, ama siku ya leo, tutazungumzia kitu kimoja. Katika kipindi kilichopita nilitoa klipu moja fupi sana, nikasema wale ndugu zetu wenye mashakili ya upungufu katika tendo la ndoa, yani upungufu wa manii, mara nyingine hupelekea mtu kuto kupata mtoto kwa muda mrefu kutokana na manii kuwa nyepesi au manii haichupi au manii kadha wa kadha. Tukasema tulieleza tu kwa muktasari, wachukue mayai ya kienyeji, wapate tui la nazi na maji yale ya tui la nazi, upate korosho na karanga mbichi. Hii itapelekea kurudisha ile hali ya kawaida kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulieleza mpaka namna ya kutumia kwake. Ama yaumu, ama siku ya leo tunazungumzia kwa wale ambao wanamume wamepoteza ile hisia la jambo kabisa. Yani mtu yupo tu Akikutana na mamie sheghele kwa kweli hakuna kinachofanyika. Hatima ya siku inapelekea uhasama katika ndoa, au hupelekea mwanamke huyu kuomba hata talaka ya kuondoka kwao, au hupelekea mwanamke huyu kwenda kufanya jambo lolote kwa sababu tu kuna udhaifu. Ndugu zanguni, na hata nyinyi wanawake, kama kutakuwa na udhaifu wa sampuli hiyo, basi wewe unatakiwa ushikamana naye mume wako, umsaidie. Hata ukisikia hii klipu, kuna kitu nitakuja kukieleza hapo mbele, ukaisikia klipu hii, wewe unatakiwa umsaidie mume wako, sio kumkimbia, kwa sababu huo ni mtihani kama mtihani mwingine. Leo yeye anaweza kuwa asiwe mwenye kufanya lolote kwako, lakini inawezekana ikaja kutokea kwako pia ukakosa hisia yoyote. Yani mume akikusogelea waona kero, waona tu kwamba kama anakusumbua. Allah kaondosha ile hisia katika mwili wako. Waonaje ukiwa hivyo na yeye akikukimbia au akatafuta mwingine? Kwamba mitihani huwa inatofautiana tu, lakini kila mmoja yuwafikwa na mtihani. Ewe mama wa Kiislamu, ewe dada wa Kiislamu, ewe mama yangu, ewe dada yangu, ewe mdogo wangu, ewe shangazi yangu, ukikutana na mtihani huu unatakiwa upambane, umsaidie mumeo. Na mume akikukuta wewe na mtihani huo, apambane kukusaidia wewe mkewe. Watukufu wa Islamu, haya majambo yanakuwa na sababu maalum. Inawezekana mtu mwingine akapata udhaifu huo kwa kufanya masturbation, ikawa ni sababu ya kupoteza ile hali ya nguvu. Au mwingine ukawa umemkuta tu mtihani, ikawa ni sababu ya yeye kupoteza zile nguvu. Ina maana kwamba anapokutana na mkewe hawezi lolote. Umeshanifahamu vizuri? Na unakuta mtu anamaliza mizizi na dawa na dawa, kumbe mtihani upo kwa mamie sheghele. Yawezekana mamie sheghele ana sihiri tumboni kwake au sehemu zake za siri, na sihiri hii au uchawi upo sehemu zake za siri. Uchawi huu si kana kwamba hapa tupo katika kuvieleza visababishi vinavyomsababishia mwanamume ashindwa kufanya lile tendo au kumudu tendo la ndoa. Yawezekana mwanamke ana sihiri sehemu zake za siri na ana shetani, au ana sihiri tu hana shetani. Sio kama sihiri hii ameenda kuichukua yeye akaiweka ili amkomoe mumewe, hasha wakala. Inawezekana sihiri hii ametumiwa, lengo na makusudio mume akifika pale asifanye chochote, lengo ni kuharibiwa hii ndoa. Hawa ni madhalimu wanafanya mchezo huu, madhalimu wa kishirikina hufanya husuda ya sampuli kama hii. Sasa sihiri ya sampuli kama hii humpelekea mume anapokutana na wewe hawezi kufanya chochote. Mara nyingine aidha umetumiwa ile sihiri iko tumboni mwako au ipo sehemu za siri, na kuna sheitani wa kijini yumo ndani ya mwili wako. Shetani yule ndiyo anayepelekea sababu ya wewe shetani yule anayecontrol ile sihiri. Pindipo mumeo anapokuhitajia wewe, basi mume yule akikutana na wewe hawezi kuchukua raundi hata ya dakika 3. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba haya majambo tunaelezana kwa makusudio ya kusaidizana, na hata matabibu wenzangu, mkiwa mnapokea matatizo kama haya, basi wasaidieni hawa watu, kwani kumsaidia kwake utakuwa umeisaidia familia, utakuwa umesaidia kabineti nzima. Umeshanifahamu vizuri, utakuwa umemsaidia mke, utakuwa umemsaidia huyu mume, pia utakuwa umeiokoa hii ndoa. Wewe si tu utamuuzia dawa atafanikiwa, bali itakuwa ni sababu ya wewe kupata pia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mfano hata akakupa milioni, hata akakupa 500,000, akakupa 600,000, akakupa shilingi kadha wa kadha, lakini pesa hii atakayokupa haiwezi fanana na lile tukio ambalo utakalomsaidia wewe, kwa sababu ni tukio ambalo ndio sababu ya mtu kuoa, ni tukio ambalo mtu sababu kupata watoto. Waonaje utakuwa umesaidia kiasi gani? Na ni jambo ambalo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia katika Qur'ani, katika dalili za uwepo wa Allah, akawajalia nyinyi waume kupata utulivu, akawajalia kuwaumbia nini wake ili mpate utulivu. Kawaumbieni Allah subhanahu wa ta'ala wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwa ajili hiyo ndio maana sisi watu tunafanya ijtihadi, kila kukicha.
Vipi tutaweza kumsaidia ndugu yetu aliyokuwa kwenye mtihani huu kwa hali na mali? Na ndio maana mimi Maalim Shabani, kuna muda mtu akinipigia simu, Maalim, na tatizo 1 2 3, namwambia kwa sasa hivi dawa haipo, au kwa sasa hivi dawa imekwisha. Lengo usimfunike tu mtu alimradi kwa sababu kakutangazia tatizo, wajua kwamba hapa kuna pesa. Huu ni mtihani na ni msiba mzito. Matabibu wenzangu, naombeni kwenye hili, tuweni msaada, hata kama watu watakuwa wanatupa pesa, lakini tutengeneze kwenye nafsi zetu ile hali ya kuwasaidia watu. Tusitengeneze kwenye nafsi zetu kusema kwamba nafanya kipato. Hata kama utakuwa unapata, lakini kwenye nafsi yako nia ya kwanza kumsaidia huyu ambaye mwenye tatizo la sampuli kama hilo. Ndugu mtazamaji, unakuta mtu mwingine anafanya dawa, labda anatengeneza dawa, lakini hatima ya siku unakuta kwamba yule mgonjwa asipopona akipigiwa simu hapokei. Yule mgonjwa asipopata ile nafuu akipigiwa simu hapokei, na mara nyingine anaweza hata kumblock kabisa, kwa sababu tu pesa ndio kashachukua kamalizana naye. Tusiwe hivyo, tuwasaidie ndugu zetu. Hili jambo ni tatizo kubwa hili. Sema tu namna lilivyokaa tatizo hili limekaa sehemu ambayo si mtu atakuhadithia tu kiwepesi wepesi, mpaka mtu akushibe na ahakikishe kwamba kwa jambo hili mimi napata ufumbuzi. Hakuelezei tu kama story tu, alimradi akufurahishe, kwa sababu ni jambo lenyewe limekaa kama vile la kifedhea fedhea na kiaibu aibu. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, unaposhikwa na jambo hili, fanya jitihada kutafuta wanaejua ili wakusaidie. Mwingine akikutana na Mamia Sheghele, basi ile habari ya hamu ya lile jambo inapotea moja kwa moja. Mwingine anathubutu kabisa mpaka kukutana naye, lakini hawezi kufanya chochote. Mwingine anaweza kuthubutu kufanya, lakini hawezi kukamilisha hata dakika 3, dakika 5 hawezi kukamilisha. Sasa huu ni mtihani, anahitaji huyu mtu kusaidiwa, ndugu yangu mtazamaji. Na isitoshe ukija kuangalia mtihani mzito zaidi kwamba mke ampenda mumewe kwa hali na mali, na mara nyingine ajizuia kutofanya jambo la aina la uchafu aina yoyote kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, au aidha kwa kumstiri mumewe. Kutokana na hilo anajitahidi kustahimili, lakini kila siku zikienda hali inakuwa taabani. Tutafanyeje? Tuwasaidie hawa ndugu zetu wamekwama. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, sisi tukaandaa dawa special kwa ajili ya kumsaidia mtu wa sampuli hii. Ana hamu, akikutana ana hamu moja. Pili, akifika kwa mkewe anaweza asiwe, yani anaweza kutoka na hamu yake kamili, lakini akikutana naye hamu inapotea. Mwingine anakaribia kukutana na wakafanya lile jambo, lakini hawezi kufanya kwa muda wa time nyingi, imezidi dakika 2. Mwingine ana uwezo wa kufanya dakika hata 1 au 2 au 3, lakini asiweze kurudia tena. Ndugu zanguni, hii ni ibada kama ibada nyingine. Tena ibada yenyewe Allah anaisisitiza sana. Amesema mpaka nyinyi mkitaka kujua uwepo wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hasema nikawajalieni nyinyi kuombeni wanawake ili mpate utulivu. Na hata ile dua ambayo watu wanaiomba hata katika tashahudi huwa watu wanaiomba hii dua, Rabbana atina, ewe Mola wetu, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, atina, tupe katika dunia hii hasana, wema, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe wema. Lakini hasana iliyokusudiwa hapa duniani ni mke mwema. Sasa jiulize wewe, umepata mke mwema, anafunga, anasali, anamheshimu mumewe, hatoki kando na mumewe, anathamini ile heshima ya mume wake, si ndio? Lakini na kuheshimu kote, wewe mume mwenyewe ukifika pale huna ulifanyalo. Hivi subira hii inaweza kwenda kwa miaka mingapi? Mwisho shetani anaweza akachezea hili jambo, anaweza akaichezea imani yake huyu Mamia Sheghele. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji, sisi tukaandaa dawa maalum. Tukaandaa dawa maalum. Hii ni mnazi, lakini sitaki kwanza kuielezea hii mnazi. Tukaandaa dawa maalum ambayo hii ni kashkash. Ndugu zanguni, hii ni kashkashi sihir kama mnavyoiona. Hii kashkashi sihiri, nafikiri kipindi kama miezi 6 nyuma hapa au miezi 4 au 3 iliyopita tulishawahi kuizungumzia hii kashkashi sihiri. Habari zake ndio hizi ambazo nimezieleza hapa nyuma dakika zilizopita, kwamba na muda mwingi sikuileta hapa. Jambo la kwanza, kwa nini sikuileta hii kashkashi sihiri? Jambo la kwanza sikuileta hapa kwa sababu moja. Sikuwa kwanza na asali, Na ndio kitu kikubwa huwa kinachotusumbuaga asali. Mtu anaweza kusema he, asali zote zilizokuwepo hizi, wewe unasema kwamba ukuwa na asali, wewe mrongo. Ndugu zangu, sio kila ukiona mtu kila utakayemwona mtu ana utu. Sio kila ukimwona mtu ana utu. Utu na mtu vitu viwili tofauti. Utu ni ule ubinadamu wake, ukarimu wake, yani ile hali ya maumbile yake ya ubinadamu umekamilika kwa kiasi fulani, japo hamna binadamu mkamilifu. Lakini kuna mtu mwingine ni mtu lakini hana utu. Bora ukutane na simba kuliko kukutana na yeye. Sasa unaweza kukutana na asali lakini isiwe asali. Watu siku hizi wamekuwa watu kwa kufanya ghushi. Subhanallah, Mungu atustiri na atuhifadhi. Unakutana na asali na kwambia mtu original hiyo. Ukichukua shekhe, ukienda kutengenezea dawa, hatimaye unaonekana we ni muongo uliotengeneza ile dawa kumpa mtu. Uliompa mtu ile dawa unaonekana we mrongo, kumbe subhanallah, ile asali uliochanganya ile dawa haikuwa asali, kumbe mara nyingine ni sukari guru. Watu wanatengeneza asali shekhe, wanatengeneza asali za kutengeneza, inachukuliwa masega ya nyuki na inachukuliwa asali kidogo, unachukuliwa wale nyuki wakipondewa pondewa mle kwenye asali, ukinusa ukilamba, mashallah, asali imekwisha kazi. Lakini ukienda kuitengeneza kwenye dawa, subhanallah, dawa haifanyi kazi. Na ndio maana nikikutana na asali, mimi mwenyewe na utaalamu wa kuijua asali nzuri. Sasa mara nyingine unakutana na asali sio bora, ile dawa uiwache kabisa kuitengeneza. Na ndio maana mara nyingi watu wamenipigia simu sana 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 kuhusu hii kashkashi sihiri. Kuhusu nini? Kashkashi sihiri. Wananiambia Maalim Shabani, kashkashi tunahitaji, kwa sababu watu walitumia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa shifa. Sasa mtu Maalim Shabani, tunaitaka kashkashi, tunaitaka kashkashi, lakini ikawa nasema dawa bado, dawa bado, dawa bado. Mpaka kuna baadhi ya watu wakanambia, Maalim, au umeridhika wewe? Subhanallah, sio kuridhika shekhe, kufanya kitu kwa uadilifu, kufanya kitu kwa haki. Yule anayetoa hatoi mawe, atoa pesa na anategemea kupona. Sasa unapompa kitu sicho inakuwa ni mtihani. Ndio maana inaweza kanichukua hata mwezi mzima nikikosa asali, bora nikae kimya. Lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah, tumepata asali nzuri, tumeiandaa tena kashkashi sihiri kwa wale wenye mashakili. Na hii unapoipata, mke anatumia, mume pia anatumia. Kazi yake kubwa ni ile mtu ambaye anakutana na mumewe, anakutana na mkewe, hawezi kufanya chochote. Anakutana na mkewe, hawezi kumudu hata dakika mbili. Subhanallah, mara nyingine anatoka nje kwa na hamu nzuri, kitendo cha kuingia ndani kule kukabiliana tu, ile hamu inapotea. Au mara nyingine yule jamaa wanasema vipi? Hasimami kabisa. Ni mtihani juu ya mtihani. Ndio maana tumeitengeneza hii yenye ujazo wa nusu lita. Hii kashikashi yenye ujazo wa nusu lita, alafu kuna hii hapa ambayo yenye hii ina ujazo wa lita nzima. Hii ni lita nzima, ina maana imeingia asali lita nzima humo. Alafu hii ujazo wake, uzito wa hii dawa inakwenda mpaka kilo 1.5. Uzito wake inakwenda mpaka kilo na nusu ukiipima katika uzito wa uzani, kwa sababu asali uzito wake tofauti na maji. Ndugu zangu, chukueni kashikashi mtumie. Ilikopo haipo kabisa, na nilikopo sikutaka kuiandaa kwa sababu kuna kitu kile cha umuhimu kilikuwepo hakipo, na kitu chenyewe si kingine ni asali. Mshanifahamu vizuri eh? Ni asali. Na katika huu mchanganyo wa kashikashi sihiri katika mchanganyo wake ina maana inapokosekana ile asali, ni mchanganyo wa dawa nyingi, lakini ikikosekana asali original, dawa haifanyi kazi. Ndugu yangu mtazamaji, mchukulie mjomba wako, mchukulie mumeo, mchukulie baba yako. Si mambo ya aibu haya ndugu zanguni. Hii si mambo ya aibu, haya ni mambo ya kusaidizana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakwenda kujifaharisha siku ya kiyama kwa umma wake kuwa mwingi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema oaneni, zalianeni. Watu wanazaana vipi? Mchukulie ndugu yako, mchukulie jirani yako, mchukulie mjomba wako, rafiki yako, itamsaidia hii kashikashi sihiri kwa mtihani huu ambao Allah amemtahini, na ni mtihani wala si jambo la kuchekana. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, chukua kashikashi sihiri, itakusaidieni. Tuna mambo mengi kweli kweli hapa ya kueleza. Tuna dawa ya pumu hapa. Hii hanjar ni dawa ya pumu, wale wenye kusibiwa na maradhi ya pumu. Pumu hii dawa ni mujarabu sana kwa kifua, kifua cha sampuli yoyote. Yaani kama unaumwa kifua cha kubana, kifua unahema, cha kuuma tu, cha kukohoa, cha kadha, na kile kifua cha mshipa, kifua cha pumu.
Ichukue hii hanjar. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, muda hautoshi kuelezea hapa, tuna mnazi, tutakuja kuielezea taimu nyingine insha Allahu taala. Hapa utosheke na haya machache, uondoke ili nisikuchanganye. Ondoka na hii kashkashi sihiri, itafute. Hii ni ujazo wa nusu lita na kuna lita nzima. Naam, na hii lita nzima ni dozi kamili. Lita nzima ni dozi kamili. Unapata hii lita nzima, unapata mau shifa, ndugu yangu mtazamaji. Lakini kwa yule ambaye amesibiwa kisihiri, amesibiwa kishetani, kama hivi nilivyoeleza hapa nyuma, atapata na mau shifa, atapata na yale mafuta ya Hizbul Bahar. Hapo utakuwa dozi yako imekamilika, na insha Allahu taala nguvu ile itarejea kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tukutane kipindi kijacho. Muda umenitupa mkono kweli kweli. Tutakuja kuelezea mnazi, tutaja haya mau shifa, sina haja kuelezea sana. Hapa kuna dawa nyingine ambayo unawezekana hujawahi kuiona kwa muda mrefu pia, na hii dawa pia ina mchanganyo pia wa asali. Ndio maana kwa muda mwingi hukuiona dawa hii, lakini alhamdulillah wal minna, hii dawa ipo, tutakuja kuielezea taimu nyingine. Lakini leo tumeelezea hii kashkashi sihri kiboko. Kwanza hii tutakuja kueleza mashakili yanayotibu. Umeshanifahamu? Hilo tumeelezea tu moja, lakini tutakuja kueleza na mengine na mengine na mengine. Je, hii ni hasa kwa ajili ya jambo hilo tu au kuna jambo lingine inatibu pia? Tutakuja kueleza ndugu mtazamaji. Nikutakie utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa kituo cha Ummu Shifa. Hatuna la ziada, kuru nzima tuwatakie utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.